Asifiwe. Nashukuru zaidi ni kwa ajili ya siku hii ya leo Mungu ameweza kuifanya na akaweza kukufanya hata wewe ukaweza kuwa mahali hapa. Nashukuru ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye anachukua nafasi hii hata kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Lakini kabla sijaanza, nataka niseme majina yangu. Majina yangu ni Pastor Muiga Maina, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Nataka tuzungumzie kuhusu neno ambalo ni upendo, na upendo uko na kila mtu. Hatuwezi tukasema kwamba ati huyu hana upendo ama huyu mwingine yuko na upendo. Hiyo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kupatia kila mmoja, na kwa maana kila mmoja aliweza kupatiwa upendo. Nataka tuweze kujua kwamba jinsi ya kutembea katika upendo, tuweze kujua, kunajua yani kuna upendo wa ulimwengu na kuna upendo ambao ni wake Mwenyezi Mungu, ili tuweze kutofautisha upendo wa ulimwengu na upendo wake Mwenyezi Mungu. Nataka kusema ya kwamba upendo ambao nataka kuzungumzia upendo wake Mwenyezi Mungu zaidi. Ni kwa maana najua vizuri kila mmoja ambaye yuko na upendo, hata kitu ambacho uko nacho ni kukipenda, ulikipenda. Na sasa ndicho umejikuta nacho, ni kwa maana uliweza kukipenda. Na tunaamini ya kwamba kitu chochote ambacho ni chake Mwenyezi Mungu, ambacho uko nacho kiko na uhuru wake, kiko na utulivu wake, yani kiko na furaha yake. Lakini kile ambacho sio chake Mwenyezi Mungu, kiko na wasiwasi yake, kiko na hali yake. Ni kwa maana hizi vitu vyote vinaitwa upendo, lakini tutaweza kuzijua ya kwamba katika hali ya utofauti. Na ndipo unakuta ya kwamba hata Mungu mwenyewe katika Yohana 3:16 inasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, na wakati alipoupenda ulimwengu yeye aliweza kushuka. Ni kwa maana upendo ni kuutafuta, unautafuta. Mungu tunaona ya kwamba upendo wake alipoupenda ulimwengu aliweza kuja na baadaye akamtuma mwanawe wake wa pekee ili aweze kuja kututafuta. Na aliweza kukuta watu wengi ambao walikuwa wanasema kwamba wako na upendo, lakini upendo ni upendo ambao haukuwa unafurahisha Mwenyezi Mungu. Na hapo ndipo Yesu Kristo alichukua jukumu. Ni kwa maana yeye alitoka mbinguni ili aweze kutudhihirishia upendo ambao unahitajika huko mbinguni. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuja hapa duniani aliweza kuingia katika makanisa, na alipoingia katika makanisa alikuta watu ambao bado waliweza kusema kwamba wako katika hali ya upendo, lakini ni upendo Mungu akiwa juu hakuwa unamfurahisha. Kwa hivyo Mungu hakutarajia upendo ambao tulikuwa nao ati huo ndio tunafaa kuwa nao. Na Yesu Kristo watu waliweza kung'ang'ana na yeye wakisema ya kwamba upendo ambao tuko nao ni upendo ambao unastahili. Hata wakaweza kutofautiana na Yesu Kristo. Hata wengine wakasema ya kwamba hatukuhitaji katika mahekalu zetu, hatukuhitaji katika dini zetu. Yaani wakaanza kusema kwamba, yaani wakasema kwamba yeye anaenda kinyume na dini yao. Ni kwa maana dini yao walikuwa wametosheleka katika dini yao. Naye Mwenyezi Mungu, yani hata katika wakati tuko katika hii dini, ama yani watu wanajiita katika wakiwa katika dini, dini wanajua vizuri inakuja kufika mwisho. Lakini wale na wanajua vizuri Yesu Kristo yeye alienda juu mbinguni kwenda kuandaa mahali. Kwa hivyo baada ya maisha ya dini tunaenda kuishi pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo hata ingalau walitamani wakamuondoa Yesu Kristo, yani walichagua kwa maana iliweza kuwafurahisha, yani dini yao katika njia yao, upendo wao uliweza kuwafurahisha wakae jinsi walivyo. Kwa hivyo waliona ya kwamba Yesu Kristo ni kama kuja anakuja kuhamisha katika dini yao. Na ukweli Yesu Kristo alikuja kuhamisha katika ile upendo, ni kwa maana ni upendo ambaye haukuwa unamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lakini wao walikatalia katika upendo wao. Ni kwa maana upendo ni wako. Upendo Mungu, yani Mungu wewe ndiye utajichagulia upendo ambao unataka. Na Mungu hataenda kukulazimisha ili uweze kuondoka katika upendo wako. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe mwenyewe ujiangalie, Uweze kujua kwamba upendo ambao niko nao, je, ni wa kumtukuza Mwenyezi Mungu? Je, upendo ambao niko nao unaweza shirikiana na Yesu Kristo? Na kama unaweza shiriki na Yesu Kristo, kwa hivyo ni vizuri zaidi uweze kujua kwamba kama unaweza, upendo wako uko ndani ya Yesu Kristo, ni lazima Yesu Kristo ahusike katika ule upendo. Na kama upendo mwenyewe ule ambao huko nao hawezi ukafanya Yesu Kristo yeye mwenyewe akaingia katika ule upendo, uweze kujua kwamba huo sio upendo wake Mwenyezi Mungu. Ni kwa maana upendo wake Mwenyezi Mungu ni ule ambao umeletwa na Yesu Kristo, na tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alitumwa na Mwenyezi Mungu, na alitumwa ili aweze kutuonyesha njia zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ningetaka uweze kujua ya kwamba upendo ambao ni wa kweli ni ule ambao unatoka ndani yake Yesu Kristo. Upendo wa wazazi ndio unaonekana kama mzuri, lakini uweze kujua kwamba mtoto anaweza fanya makosa, lakini kwa maana mzazi wake anampenda, anamwambia mtoto wangu wacha, yani akimbembeleza kumbembeleza, lakini upendo wake Mwenyezi Mungu hauna kubembelezana. Upendo wake Mwenyezi Mungu ni kufuata, yani ni one way, yani ni kufuata njia moja bila kuangalia kando na kando. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ningeomba uweze kuangalia kama upendo wako, kwa maana wewe ndio utakayejipima. Hakuna mtu ambaye umewekewa ili aweze kukufuatilia kama unafuata upendo, lakini wewe mwenyewe ndio wewe ndio watchman wa upendo wako. Kwa hivyo uangalie kama upendo wako unamfuata Yesu Kristo. Ni kwa maana hata wale ambao wanaenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu wanasema ya kwamba wako na upendo wao, wako na upendo na wako na njia zao, na wanafanya mambo kulingana na njia zao. Hata tunaona kwamba wakipeana, wanapeana vitu ambazo ni kulingana tu na upendo wao, lakini upendo wao, je, huo upendo umemuhusisha Yesu Kristo? Na kama hujamuhusisha Yesu Kristo, tuweze kujua ya kwamba hapo ndipo tunakuta ya kwamba upendo ambao ni fake, upendo ambao hauna Mwenyezi Mungu, upendo ambao haumfurahishi Mwenyezi Mungu. Ingalau tunafanya mambo, yani tunafanya mambo, lakini tukifanya hatuangalii kama inaweza yani ikamuondoa Mwenyezi Mungu ama ikamuondoa Yesu Kristo katika maishani mwetu. Kwa hivyo tunapofanya jambo lolote, kwanza tutazamie kama Yesu Kristo yeye ndiye mgeni wetu wa heshima, ambaye kwanza tunamwangalia yeye ili asiende kuondoka. Ni kwa maana mahali ambapo hakuna upendo hakuna Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ni vizuri zaidi tuweze kuhakikisha ya kwamba upendo ambao tuko nao ni upendo ambao hauna unafiki, hauna jambo lolote. Hata tunapofanyia mtu jambo lolote, tuweze kujua kwamba ni Mwenyezi Mungu, bado Mwenyezi Mungu anaangalia. Na kama Mungu anaangalia, iko jawabu Mwenyezi Mungu ataleta. Kwa hivyo jambo iliyopo ni vizuri tuweze kujua ya kwamba upendo ambao tuko nao, je, umeweza kumvuta Yesu Kristu katika nyumba zetu? Je, upendo ambao tuko nao katika kazi zetu, je, umemvuta Yesu Kristu ama ni kumuondoa, umemuondoa katika kazi zetu, katika nyumba zetu? Ni kwa maana kama mke ambao uko naye ama mume ambao uko naye, ni kumpenda ulimpenda, na baada ya kumpenda ndipo uliweza kutaka ya kwamba akae karibu na wewe. Na wewe siku ya leo ukimpenda Yesu Kristu, hautakubali aweze kukuondokea. Ni kwa maana jambo lolote ambalo uko nalo, kitu chochote ambacho uko nacho, ni kukipenda ulikipenda, na ndipo sasa muko nacho hapa kwa hapa, yani amwachani nacho. Ni kwa maana yani kama umependa kitu, hata unaendaga kuenda kukitafuta mbali ili kiweze kukaribia. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ni vizuri kumpenda Yesu Kristu, na unapompenda Yesu Kristu hautakubali aweze kwenda mbali na wewe. Ni kwa maana tumeona ya kwamba mambo mengi kama manyumba tumeyapenda, na tunapoyapenda kwa maana ni mzuri, tunataka kukuitanishwa na hayo manyumba. Tumeweza kutafuta kazi, tukaweza tukaipenda, na baada ya kuipenda tunaifanya, tunataka kujishikanisha na ile kazi. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, haina tofauti kumpenda Yesu Kristu, na kumpenda Yesu Kristu ni aweze kukaa karibu na wewe, uweze kukaa karibu na yeye, na uweze kujua kwamba kazi ambayo uliweza kuitafuta, Kazi sio hiyo inakulinda, wewe ndio unalindaga kazi. Kwa hivyo ni jukumu lako uweze kujua kwamba unapomtafuta Yesu Kristo, uweze kujua kwamba unapompata ni jukumu lako kumlinda Yesu Kristo. Ni kwa maana hata kanguo kale ambao umenunua ni kukapenda ulikapenda, na sasa kakiwa na uchafu wewe ndio unafuaga, kakiwa yani kameshikana wewe ndio unakapiga pasi, ni kwa maana unakapenda. Kwa hivyo na unajua vizuri unaringa nako. Kwa hivyo unaposhika Yesu Kristo umempata katika hali ya upendo, hata wewe utaanza kuringa naye, hautakubali aweze, yani hautaenda mbali na Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu yangu, kama umejikuta ya kwamba umeenda mbali na Yesu Kristo, uweze kujua kwamba wewe sio Yesu Kristo ameweza kuondoka, wewe ndio haujamlinda. Kwa hivyo ndugu yangu, naweza kujua kwamba kitu chochote ambacho umetafuta uweze kujua kwamba hakina watu wengi, hakiko na mwingine. Ni kwa maana tunakosea, tunafikiria kwamba ati Yesu Kristo yeye kuna wengine hawamtafuti. Kwa hivyo ni kama hawajamtafuta hawako na yeye. Wewe ambao umemtafuta uweze kujua kwamba je, kwa maana umemtafuta sasa uko na yeye. Kwa hivyo ni jukumu lako kumlinda Yesu Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, ni vizuri kumlinda Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kumpenda Yesu Kristo ni kumtafuta ulimtafuta, na kumtafuta kwa hali ya upendo. Na upendo inatafuta vitu vingi. Yani hata magari ambayo uko nayo ni kutafuta ulitafuta. Vitu ambazo ulikuwa nazo ni kutafuta ulitafuta. Kwa hivyo ni jukumu lako kutafuta upendo, upendo ambao ni ukweli, upendo ambao hauna unafiki, na upendo ambao hauna unafiki unatoka ndani yake Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tuendelee kumtafuta Yesu Kristo, tuendelee kudumu ndani yake Yesu Kristo. Tukimpata tuweze kujua kwamba ni jukumu letu kumlinda. Sio mwingine ataenda kumlinda, bali ni mimi nitaenda kumlinda, kwa maana nimemtafuta na nimempata. Ndugu yangu wewe ambao umetafuta Yesu Kristo na umeweza kumpata, kwa hivyo ni jukumu lako kumlinda Yesu Kristo. Usiende kugojea ati mwingine akulindia Yesu Kristo, ni kwa maana hao wengine hawakumtafuta, wewe ndio uliweza kumtafuta Yesu Kristo. Kwa hivyo ni jukumu lako kumlinda Yesu Kristo. Ukiona mtu ambaye anacheza na karibu na Yesu Kristo, unamwambia kwamba wacha kucheza na Yesu Kristo. Ni kwa maana Yesu Kristo amekuwa kama mali yako, amekuwa yani kitu cha kibinafsi, amekuwa ni wako. Ni kwa maana wewe haukusukumwa kumtafuta, wewe tu ndio ulijiamulia kumtafuta na ukampenda. Na kwa maana ulimpenda, uliweza kumuingiza katika nyumba lako, na uweze kujua kwamba kama aliingia nyumba yako, sasa ni sehemu ya nyumba hilo. Kwa hivyo ni mrithi katika hiyo nyumba. Kwa hivyo ndugu yangu, katika watoto wako bado yeye ni mrithi katika watoto wako. Hebu na twende kuomba, ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Vile tumeweza kusikia, Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwainua tunapoendelea. Hata wewe ambaye hujamtafuta Yesu Kristo, naamini ya kwamba utaendelea kumtafuta Yesu Kristo, na naamini ya kwamba unapomtafuta kwa bidii yako na mawazo yako yote na nguvu yako yote, kusema kwa hakika utampata. Naye Yesu Kristo anasema ya kwamba anawatafuta waabudu halisi ambao wanamtafuta kwa roho na kweli, ambao wanamwabudu kwa roho na kweli. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, mimi nitaenda kufika hapo, wache na tuende kuomba. Tuamini pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Asanti ni kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu wetu ni kwa ajili ya kutufundisha mambo ya upendo. Upendo hufunika wingi wa dhambi. Tunajua kwamba hata ni kutoka ulitoka juu mbinguni ukakuja hapa duniani kuja kututafuta, na wakati ulitutafuta uliweza kutupata. Tunaamini ya kwamba hata ndugu hata dada ambaye anaendelea kumtafuta Yesu Kristo wataenda kumpata, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na pia na kuamini. Sema amen mahali popote ulipo. Mungu akubariki. Tutaonana tena Mungu akipenda.